Sasa imefika muda wa kwenda kuingia Yeriko, wapite waendelee kuteka kama ilivyo desturi ya watakatifu. Hujanielewa hapo? Kama ilivyo desturi ya nini? Ya watakatifu. Watakatifu sio watu hoi kama unavyofikiria wewe. Unasikia miereka, hey, wamechanganyikiwa, wanatembea kama mvua imewanyeshea, hawana ujasiri, hawaoni wanakoenda. Wanaitwaje watakatifu wa namna hii? Wana wa Israeli walikuwa wamepewa baraka za agano na zenye ahadi kwamba mtakapoenda ni sharti kuteka na kumiliki na kuchukua. Kwa hivyo wamefika Yeriko, kuna ukuta na hawawezi kupita. Na wanakoelekea ni sharti wachukue, kwa sababu imeandikwa hivyo, ni agano. Kumbuka, Mungu akifanya agano halivunji. Amen. Amen. Ndio maana kuna watu wameitwa na hawataenda jehanamu. Imekwisha. Hawajanielewa mpaka hiyo pastor. Nimesema kuna watu wameitwa na Mungu na hakuna taarifa ya kwenda jehanamu. Liwe liwalo, ni Heaven Express. Ilo gari halishushi barabarani, halishushi njiani, wala hakuna kuchimba dawa. Kiroho ni moja kwa moja, kwa sababu ni agano limethibitishwa na kuhakikishwa. Oh my God. Ndio maana nilikwambia ingia rohoni sasa. Hama, ingia rohoni. Toka huko uliko, ingia kwenye mstari. Kwa hivyo wakataka kuteka, wachukue mji, ngome imewekwa imezunguka. Sasa Yoshua alikuwa anamsikiliza Mungu. Bwana, tunafanya nini hapa? Tupigane kwa silaha? Tuchukue nini? Kama ni fumo? Mishale? Hapana. Vita ya wakati huu, hebu chukueni matari, filimbi na vingine, alafu muanze kushangilia mkizunguka huu mji. Nafikiri umeanza kuingia rohoni sasa. Na wakapewa mbinu nyepesi tu. Nyinyi ni kushangilia, alafu mnazunguka. Nendeni, nendeni. Ikifika tu zamu ya ukuta kuanguka, utaanguka wenyewe. Hivi unaelewa maisha ya kiroho yalivyo matamu eti? Hebu fanya kidogo. Ni matamu hasa. Kiswahili hasa. Yaani ni matamu hasa. Kuna wengine hata mmekasirika, hata kucheka tu ni shida eti. Nimesema ni matamu hasa, hasa, hasa. Akawaambia acheni na mikuki, acheni na fumo, acheni na baruti, hiyo acheni huko. Huu ukuta ni mkubwa lakini baruti haitang'oa. Acheni baruti, iwekeni huko. Tupeni huko ziwani baruti ikaeni huko.
Amen.
Mwana unajua ngome kama hizi unashusha tu baruti moja unaanguka. Lakini akawaambia hata baruti haiwezi. Huu ukuta ni wa rohoni huu. Tunaanzia rohoni ili tuumalize huu ukuta huu. Rohoni, spiritual. Alafu huu ukuta tena hakusema masaa 5, alisema ni mara ngapi mnazunguka. Nenda usome vizuri kama ni mara 7. Nenda usome vizuri kabisa uelewe walizunguka mara ngapi. Haya, wewe unajua. Mimi nimesema, mimi sijasema 8 au 7. Nataka usome Biblia vizuri. Ukishasoma utajua ni mara ngapi. Kama ni 7 hiyo sawa, kama itakuwa imezidi au imepungua utajua. Sasa wakaanza, wakazunguka, wakaenda. Ilipotimia saa, kwa sababu wao wametii walichoambiwa. Safari ya kiroho inahitaji utii tu, inahitaji utii, sio mambo mengi. Unajikorogoa wewe hata mambo ya ovyo. Tii. Kutii ni bora kuliko dhabihu. Basi wakaanza, hey, baba, baba, hey, kile wanazunguka, wanazunguka. Ma, ikapita, ya, ikaenda, ikaenda. Ulipotimia muda wa ukuta kuanguka, Ibidi wasogee nyuma, maana ukuta ulianguka kishindo. Tofali hizo, tofali hizo, tofali hizo, mpaka ile misingi inatetemeka inaanguka yenyewe. Wakasema hakika kuna Mungu mbinguni. There is a God. Nafikiri kuna watu walikuwa wanachungulia mpaka katika macho ya mwili, si ndio? Hey, kuna Mungu mbinguni. Walipaka macho ya mwilini. Kuna Mungu heaven. There is God in heaven. There is a God in heaven. There is a God. There is a God. Rais wetu Kenya huwa anasema kuna Mungu mbinguni kama amekuwa rais yeye. Huwa anasema kama amefanikiwa kuwa rais Ruto, huwa anasema hakika kuna Mungu mbinguni. Maana alivyokuwa ametemwa isingeruhusiwa kuwa rais wa nchi. Lakini anasema kila siku akiingia kanisani kuna Mungu mbinguni kama mimi ni rais wa Kenya. There is a God in heaven. Muuza kuku atawale nchi sasa. Hii kesi ngumu hii. Eh? Pastor Nuru. Yaani watu wa Njombe wamenenepa kipindi hiki kiroho eti wanakula vizima vizima. Yaani kuna Mungu wapi? Hebu point, hebu onyesha kidole. Kuna Mungu wapi? Yaani watu wa Yeriko wakaanza kusema tofali, unajua na hizo kuta zilikuwa zinajengwa zamani, walikuwa hawana uhandisi wa kuchonga kama kwa China, kuchonga tofali. Wanaweka jiwe utafikiri ni jiwe la kung'oa tu, wanakuja wanatundika hapo. Hivyo ukuta umezagazagaa tu, umekaa kama umeinama, yani mkubwa kweli. Kwa hiyo hata kishindo chenyewe ilibidi waanze kukimbia nyuma. Hey, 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 umeanguka tayari, wanakimbia lakini ukuta umeshaanguka. Baada ya Yoshua kuona kwamba sasa ukuta umeanguka. Sikiliza, hawajanielewa. Baada ya kuona kwamba kinywa kimetakasika. Jesus. Wakaanza uumbaji wa kiroho, spiritual creation. Wakaanza ule uumbaji wa kiroho. Wakajua Yeriko ni ya kwetu hii. Hii ndoa ni ya kwangu. Huyu mtoto ni wa kwangu. Huyu baba ndiye aliyenizaa. Hili kanisa ndio limenikuza. Hao watumishi ndio wenyewe. Walipojua kwamba sasa ukuta umeanguka huu. Tuko pamoja?
Amen.
Yes. Hii ndoa sio ya jirani, ni ya kwangu. Nitairekebisha kwa maneno tu. Hii itanyoka, hii itanyoka tu. Maana ni ya kwangu, sio ya jirani. Hii huduma ni Bwana ameniita, si kujiita mwenyewe. Nitaitengeneza kwa maneno haya. Nafikiri nimekufikisha mahali ambapo nilitaka nikufikishe ili tuende kwa pamoja. Sasa unaanza kwanza kuserereka, anza kuserereka sasa tukienda. Maana nilitaka ufike kwenye mstari wa kujua baada ya Yoshua kujua kwamba ukuta umeanguka, upinzani umeisha. Amen.
Amen.
Eh? Amen. Ngome imeanguka. Upinzani umeisha. Kwa hivyo kama walikuwa na majumba makubwa unachungulia mpaka ndani. Ah, okay. Na jikoni, sebuleni, nyumba ngapi? 500. Maana ukuta haupo. Sasa unaweza kuona kwa macho kila kilicho ndani ya Yeriko. Jesus, Jesus, Jesus. Kila kilicho. Unajua kama haujafunguliwa macho huwezi kuona. Wakaona kila kilicho ndani ya Yeriko, wakasema hapa ni kweli Jehova alikusudia. Ukuta huu ulizuia mambo mengi, ndio maana ilibidi Mungu auangushe alafu tuingie. Maana kuna mambo humu sio ya kawaida. Hayo hapo. Unajua kuna wengine hata mkifunguliwa macho sasa mtaanza kuona maisha yenu ni mazuri kuliko maelezo, ila ni mlikuwa tu mmefungwa macho.
Amen.
Hawa ni watumishi wamenielewa, mheshimiwa shangilia hawa, wamenielewa hawa. Yaani unafunguliwa kwanza. Hivi kumbe mke wangu ni mzuri hivi. Ilikuwa sijui. Ye. Sana sana ameweka tu gundi nyeusi kidogo tu hapa. Ti ti. Unamuona kama shetani, mzimu, si kitu gani.
Amina.
Bila shaka leo kutakuwa na vicheko kule nyumbani. Mimi naamini kutakuwa na vicheko tu vya ajabu ajabu leo. Yaani itakuwa tu ni raha tu, ni starehe. Maana haya mambo lazima yabadilike leo. Sasa sikiliza. Yaani wakaona wewe Francis, njoo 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 Zablon. Ona bwana, ukuta umeanguka, mambo yaliyomo hakuna mchezo hapa. Yaani ni mazuri ya ajabu. Yaani kumbe ukuta ulikuwa unazuia mambo mengi mno hapa. Kuna mambo yalikuwa Hapa tunayaona sasa. Mtu mmoja akasema sasa naweza kuona mbali. Maana sasa naweza, akaona mpaka Dar es Salaam akiwa hapa, macho yanapita kwenye milima, yanapita. Hey! Nimeona, nimeona, nimeona. Hey, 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 nimeona, nimeona, nimeona. Mpaka nataka kusikia, nataka kuruka juu. Nimeona. I have seen. Nimeona. Nimeona sasa, maana ukuta umetoka. Ukuta umeondoka sasa. Ukuta kwenye mdomo umeshafanya nini? Umetoka. Sasa naweza nikaongea vizuri. Sasa naweza nikaongea vizuri. Sasa naweza nikaongea vizuri sasa. Yes. Yes. Sasa unaweza ukaongea mpaka wakakushangilia nyumbani. Wakasema kwa kweli umepona kwenye semina hii. Haleluya, hii tamu hii. Mama siku hizi bwana. Yaani baba. Yaani siku hizi mume wangu, yani mpaka unaongeza maneno ambayo ulikuwa umesahau kumwambia siku za zamani. Maana kuna mambo yanatoka kinywani, ukuta umebomoka. Haya, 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 haya. Nisikilize sasa. Haleluya. Yoshua akaona ili niwatie adabu watu wa Yeriko. Ungemwambia mwenzako hivyo. Mwambie mwenzako ili niwatie adabu watu wa Yeriko. Unajua kuna watu wanaishi kwenye imani kama dhaifu sana, kama wanakufa kufa vile. Kama wanakufa kufa vile, hawajielewi. Yaani wanaenda tu, wanaenda tu, wanaenda tu. Wameshakuwa kama utambi, tambi zikiwa dukani zimenyoka. Ukiweka kwenye maji zina. Kwa hivyo kuna watu wamekaa kama tambi hivi kiroho, ukimshika hivi hashikiki, unamshika hivi hashikiki, unashika kichwa hapana. Yaani wamekaa, sema mmenielewa lakini mmenielewa. Wamekaa tambi tambi tu. Ukiwaambia pita hapa, siwezi maana mimi ni tambi. Siwezi kwenda kule. Kiroho. Hawana ujasiri wowote hata kukabili mabosi ofisini na kuambia Yesu anakuja. Hawana chochote, ni dhaifu. Dhaifu kweli. Yoshua akaweka mguu hapo, akaweka na mwingine. Akasema sasa nataka nitie adabu Yeriko. Nataka nitie adabu Njombe. Nataka nitie adabu hii familia. Adabu kwenye ulimwengu wa roho. Hii adabu tena ni ya miaka, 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 na hakuna atakayebadilisha hii adabu nitakayoipanda hapa. Hakuna mtu anabadilisha hii kitu kwenye ukoo. Eti mmesema kwenye familia yetu hakuna wahubiri wakubwa, na kutia adabu ukoo wa Francis. Na tia adabu hapa kuanzia leo na kuchora mstari. Kuanzia sasa wanazaliwa watu, wanazaliwa watu. Hey, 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 hey. Wanazaliwa watu ambao watambeba Mungu mzima mzima na kupitisha kwenye vizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano, sita. Oh my God. Sasa nimetakasika. Nataka kutia huu mji adabu. Tena kwa hasira nyingi, kwa sababu ukuta ulikuwa unatuzuia, sasa umeshaanguka. Ukishaelewa mamlaka ulionayo, na unajua Joshua anaongea hivyo akijua Yeriko iko mikononi mwao, my Lord. Maana hata wale wajenzi waliposhtukia Yeriko imeanguka, hakuna mtu akubisha. Mbio. Waligonga kwa nyundo? Hapana. Walikuwa wanang'oa tangu asubuhi? Hapana. Hao watu wa Mungu hawa eti walikuwa kama waenda wazimu vile. Unajua utakatifu ni waenda wazimu wakati mwingine. Wakapiga tu wakashangilia, wakirukaruka, Yesu ni wangu wa uzima wa milele, Yesu ni wangu. Wanazunguka, wanazunguka. Eti walipomaliza, eti ukuta ukasema hatuwezi, ukaanguka chini. Wakasema hatuelewi sayansi gani umeitumia hawa watu kuangusha ukuta. Hata ukienda kwenye vyombo vya sayansi haiwezekani, mliosoma sayansi. Na hapa hakuna tetemeko la ardhi, hapana, ni sauti za watu tu wenye Mungu. Kwa hivyo Yoshua alipojua ukuta kama umeanguka, Mji wa Yeriko uko mikononi mwangu. Hebu ringa kidogo kama mimi, ringa kidogo eh. Ringa kidogo mtu wa Mungu. Unajua kuna wengine wamekaa kama mlingoti. Ringa kidogo tuseme. Fanya kidogo. Ukuta uko mikononi mwetu, nchi ukuta umeanguka. Kwa hiyo watu wa Yeriko hawezi kuongea. Maana wanaweza wakaongea tukasema tutashangilia ukuta upande tena tena ushuke. Kwa hiyo hatutaki mambo ya ajabu ajabu, tutulie. Wameshaimiliki nchi. Watu wakanywea. Yoshua wakaanza na mitambo kuingia. Walipovuka eneo ambalo ukuta ulikuwa uliwepo, kaingia ndani. Yoshua akainua mkono juu. Wewe, wewe, wewe. Yaani unasimama sebuleni kwako unainua mkono katika uzao huu. Hawajaelewa hata kufika hapa, hawajaelewa. Jesus. Katika uzao huu hakuna zezeta. Katika uzao huu hakuna watu wanaotembea kama wamenyeshewa nyeshewa. Katika uzao yes. Katika uzao huu, katika uzao huu wa watumishi wa Mungu, katika uzao huu watoto wa kiroho, katika uzao wa Njombe EAGT, huu uzao huu, katika uzao huu akanyoka moja kwa moja akasema, Yeriko nisikilize. Ukisikia mtu anaongea juu ya Yeriko, anailaani, anaiweka, ujue iko mikononi mwake, sio kwa jirani. Iko tayari mikononi mwake na anaweza kufanya chochote. Sasa ungemshangilia Jehova. You can do nothing. Chochote. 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 Ponya wagonjwa inawezekana. Fufua wafu, fufua. Takasa wenye ukoma, kazi fanya. Hakuna chochote sasa. Naweza kufanya chochote. I can do anything. Naweza kufanya chochote sasa kwa sababu nimeshaelewa ukuta umeanguka, nimeshakanyaga mguu Yeriko, alafu iko mikononi mwangu. Kuanzia sasa naweza kufanya chochote. I can do anything. Na sio kwa ajili yangu tu, na vizazi vijavyo. Generations. Hata mimi nilimwambia baba, nyinyi fanyeni kwenye kazi zenu mzazi, lakini mimi mniache tu, nimeitwa na Bwana. Wote wamesoma, hakuna mtu hajasoma nyumbani, wana kazi, wanafanya vitu. Nikamwambia nyinyi endeni upande huu, mimi nimehamia upande huu wa Injili. Hamjasema, hamjaelewa. Na haya ndio maisha yangu mpaka Yesu arudi. Na siendi ofisi yoyote kutafuta kazi, na ninakula ninashiba, na mbinguni sitakosa pia. Sasa naweza kufanya lolote. Naomba tufike hapo sisi wote kwenye ulimwengu wa roho. Tuingie sasa kwenye eneo hilo. Sasa naweza kufanya lolote. Hii ni ndoa yangu, huu ni ujana wangu, haya ni maisha yangu. Hii kazi sio ya jirani, ni ya kwangu. Hii nyumba ni ya kwangu hii. Sasa naweza kufanya watoto ni wa kwangu, si kuokota mtaani. Ni wa kwangu, ni damu yangu, ni DNA yangu. Kwa hiyo shetani sogea, naweza kufanya lolote sasa katika nyumba hii. Oh, katika nyumba hii. Usiwaachie watoto wako kwa shetani kwa kujilegeza legeza. Muda bado upo.
Amen.
Sasa naweza kufanya lolote. Akakagua. Unajua lazima uwe mtu akukagua pia. Afisa ukaguzi kiroho. Hebu niangalie. Afisa? Simuelewa? Mlio maofisini tunaelewa mambo ya kukagua eh? Wanakagua namna unafanya kazi. Kwa hiyo na wewe uwe afisa mkaguzi katika idara yako ya maisha. Katika idara ya huduma na ndoa na familia na kila kitu. Hata ukoo. Nikamwambia baba mimi nimeondoka. Akasema nimekusomesha alafu unasemaje wewe tumeitwa? Nimeitwa baba.
Victor, hii vyeti vyote na baba nimeitwa. Sasa naweza kuhubiri Injili. Akasema haya. Nenda. Sina la kufanya. Sasa naweza kufanya lolote sasa. Ndio maana nina ujasiri, maana niliitwa. Alafu naweza kufanya lolote. Huwezi kunitishia kukwambia ukweli. Nitakunyosha tu. Sababu niliitwa. Nitakunyosha kweli kweli kwa sababu niliitwa. Hapa nimeitwa. Siku moja Bwana akaniambia, unaweza kufanya operation? Nikamwambia ndio. Kabisa. Operation ndio Bwana. Akaniletea mtu. Mtu mzima. Ananiambia pasua moyo wake. Ukishapasua weka kiungo kila mahali. Yaani moyo upasue kila kitu, weke umeanikwa hivi kama panya umekata katikati ume. Nikachukua kisu. Nikakata, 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 nikakata. Yaani mimi nasikia kama maumivu kwake, lakini mimi nina ujasiri wa kukata. Nakata lakini nasikia anaumia, lakini wewe kata. Nikamaliza, nikafanya operation, nikasafisha mle. Baada ya kumaliza nikaunga tena. Nikamaliza. Akaniambia sasa kwa namna hii unaweza kwenda kufanya operation katika kanisa langu. You can go. Nenda ufanye operation. Ndio maana kuna watu nimewafikia kwenye pango kabisa kwa sababu aliniambia fanya operation. Na huduma hii inafanya operation kweli kweli. Na operation sio kwenye kichwa, moyo wa mtu. Yes. Mpaka tukae na Bwana. Nikamwambia Bwana asante kwa kunipa. Nikainama nikasema ubarikiwe na kusujudu wewe Mungu wa mbingu na nchi. Sasa naweza kufanya lolote. Yeriko akaiangalia akasema pumbavu. Ukuta huu ndio ulikuwa unazuia kazi ya Mungu eti? Akapiga ramani akazungusha macho akasema nataka niwatie adabu. Unajua ukishafika hapo huogopi chochote, wala shetani wala mwanadamu. Kuna mmoja tu anaitwa Jehova, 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 Jehova. Wakija wanasema tutakushambulia leo, njooni wazima wazima. Njooni tu, msiogope. Njooni. Njooni tu, mtanikuta sebuleni. Mtumishi mmoja akaambiwa majambazi wamefika. Akaambia fungueni mlango waingie vizuri. Pumbavu. Mnaonaje ujasiri huu? Ameambiwa umezunguka nyumba na mitutu. Akafungueni milango waingie. Walipoingia hawakuwa wanamuona. Wakachungulia mpaka alipo wanamgusa na hata mpaka unafikiri ni roho mtu. Yaani wana nyumba yuko wapi? Mpaka wanamgusa na yeye hawaoni chochote, chochote, chochote. Ya. Tuache haya majinga haya, twende bwana. Wakaondoka, wakaenda. Hawamuoni. Nataka niwatie adabu Yeriko. Mmejifanya siku nyingi, alafu cha kushangaza hamjazuia wapagani kuingia kwenye mji wenu. Makahaba wanaingia kama Rahabu, wanaenda. Wengine wanaingia wanafanya mambo yao na uchangudoa. Eti sisi watu wa Mungu tumekuja. Hey, mwambie mwenzako hapana, hapana, hapana. Hapana, no way. No way. Sisi tumekuja watu wa Mungu, eti mnasema hatuwezi kuingia Yeriko. Akapiga hesabu akasema adabu ya kuwatia watu hawa, adabu yake ni kuamuru kwamba atakayejenga ukuta huu eti auinue tena upande juu, azuie watu kuingia. Akiweka tu msingi, mtoto wake mzaliwa wa kwanza afe. Unajua usipojua kutumia mamlaka uliyopewa, mashetani yatakusumbua hii dunia na maisha yatakuwa magumu. Wakati mwingine utakuwa unaumwa tu magonjwa yasiyoeleweka. Na ni mnenaji mzuri wa lugha, mwombaji, lakini unaumwa kweli usiku na mchana. Ila tu haujajua cha kufanya. Akasema atakapokuwa amemaliza kujenga mji, sasa akiweka mageti, mtoto wa mwisho afe. Double. Na unajua hata hivyo wana wa Israeli ili kutoka Misri, mzaliwa wa kwanza aliuawa.
Haya, nimeiunganisha ili uelewe kitu fulani. Mzaliwa wa kwanza ni muhimu sana katika maisha ya mtu. Sana sana, usichezee mzaliwa wa kwanza. Mimi kwetu ni mzaliwa wa kwanza wa kiume, na hakuna kijana wa kiume katika familia hiyo. Ni madada mbele na wadogo zangu wa kike, hakuna. Kwa hivyo mimi hata mama mwenyewe alishaongea akasema, wewe ndio nguzo ya familia hii, ya familia hii ya kwetu. Sasa hujanielewa vizuri, hujanielewa vizuri. Na ukijua nguzo, fito zinaweza zikatoka, mabati yakatoka, paa ikang'oka, lakini nguzo inabaki. Jesus, Jesus, Jesus. Fanya hivi kidogo, kidogo miguu. Ingia rohoni sasa, tunakwenda. Tuko rohoni. Hey. Nitawatia adabu. Atakayeinua tu jiwe ajenge, atakiona. Kwa hivyo ukishafika maeneo hayo, umetakaswa, uko salama, uko vizuri, tengeneza nyumba yako kwa maneno. Nasikitika maana kuna watu hawaamini mambo haya. Sio wengi, wachache tu. Ila naamini mwisho watakuwa wameshaamini tukifikia mwisho wa ibada. Itengeneze ndoa yako. Unaweza kuitengeneza. Sasa naweza kuitengeneza ndoa yangu. Inaweza. Mamlaka sio ya kwako, ni ya yule aliyekuita. Inawezekana ukaandaa ndoa kuanzia leo, weka msingi mpya. New foundation. Inawezekana. Mtoto wako ulishamharibu kwa maneno, unaweza ukatengeneza kuanzia leo. Sasa nitatengeneza mtoto wangu, nitamwandaa. Inaweza sasa kufanya chochote. Yes. Unaweza ukafika hata nyumbani kwako ukampumua Mungu. Unajua kumpumua Mungu? Ukasema Mungu jaa hapa, na akajaa. Yaani wakisikia hiyo pastor wanasema umeanza imani potofu. Sasa hivi ni ubiri nini sasa watu wa Mungu wetu? Sasa hiyo imani sasa umesikia hapo. Hiyo hewa ya kwako ni ya Mungu. Unaweza ukasema kwanza mimi sasa sipumui uongo, napumua Mungu. Kwa hivyo njooni hapa tusimame hapa, napumua Mungu. Haya Mungu kujaa hapa. Akajaa mpaka sebuleni, mpaka chumbani, mpaka kwenye bati, mpaka juu ya bati, mpaka huko kwa majirani, kila mahali. Akajaa tu Mungu. Akawa anatembea tembea hapa, anatembea tembea hapa, anatembea tembea. Unakutana na majirani wanakuambia tumeona Mungu akipita hapa kwako. Mtumishi mmoja alikuwa hajajielewa Mungu amemuita na amempaka mafuta kiwango hicho. Sasa anapita Israel, nchi ya Israel, anatembea na gari. Akiwa anapita akashuka akatembea mahali. Anatembea mahali akaona watu wanafumba macho, wanafumba macho kama wanaungua. Akauliza, kuna nini? Sasa anaposogea wanataka kufa kabisa. Sasa watu mbona siwaelewi? Usije hapa. Sasa baadaye ibidi Mungu afanye mpenyo ili aeleze kwa nini wale wanakimbia. Akaambiwa, yani ulipokuwa unapita tuna hema. Yesu atusaidie. Tuliona wingu jeupe la utukufu, huwezi kuliangalia limekuzunguka. Ndio maana tulikuwa tunakimbia, hatuwezi. Sasa watu wa aina hiyo ndio utasikia hawataonja mauti. Wanaenda mbinguni hawa moja kwa moja. Yaani ametakaswa mpaka utukufu wa ajabu unatembea naye. Yoshua akasema sasa nitawatia adabu. Kwa hivyo ukishafika eneo hilo unaweza ukatia adabu maisha yako yenyewe, ukayatia adabu. Tia adabu. Nilisikia kwetu watu hawakai kwenye ndoa. Na watia adabu. Maisha haya kuanzia kwangu kuendelea ni ndoa miaka yote mpaka mbinguni tunaondoka hapa. Hakuna mchezo. Unatengeneza laini kwa sababu umeshafikia hapo. Eti nasikia kwenye familia yetu wanasoma hawapati kazi, wanaharibika tu mitaani. Na kutia adabu. Msingi wa ukoo mbaya huo. Na kutia adabu.
Watasoma, watafanikiwa, watapata kazi, watakuwa msaada kwa familia, kanisa na taifa. Sasa naweza kutia adabu Yeriko. Sasa usikilize kitu kimoja, maneno ya mtumishi.